Ama kwa jina mimi naitwa Masonga Busi, ni captain wa timu ya Unyanyembe Amputee. Ni captain na vile ni captain wa timu ya Unyanyembe Amputee.
Okay, sawa. Tunatamani kufahamu maendeleo ya timu yako mpaka sasa, toka mnaanza mazoezi mpaka sasa, maendeleo yakoje?
Ya, mazoezi kwa kweli mazoezi ni mazuri na mpaka hivi sasa tuko fiti. Tuko fiti ndugu mtangazaji.
Kwenye kikosi chako pengine naona watu wanazidi kuja, pengine kadiri watu wanavyokuja kuna namna ambavyo hata wewe nahodha unapata chachu pia kuendelea kufanya kilicho bora zaidi.
Ndiyo, mimi napata chachu kwa sababu kwanza kabisa wachezaji vile vile tunajitoa na tunajituma, ila tu kuna changamoto ndugu mtangazaji, kuna changamoto kama vile za usafiri na kuna watu ambao wanatoka mbali, wanatoka nje ya manispaa, kuna wengine wanatoka mpaka, kuna wengine wanatoka Kaliua, wengine wanatoka Sumbawanga, tunao mpaka wachezaji wa kutoka mikoa mingine.
Bana, sawa. Bila shaka wewe unaupenda sana mpira wa miguu, pengine nizungumze kwa upande wako mwendelezo na pengine kwa upande wako maoni yako, pengine nahisi utamani kuishia hapa, unatamani kufika mbali, pengine kama wewe kuna namna ambavyo umejipanga zaidi kuhakikisha haubaki hapa Tabora, unaenda mpaka nje ya mkoa wa Tabora, pengine hadi kimataifa.
Ndiyo ndugu mtangazaji, kwa sababu kila chenye mwanzo kina mwanzo, kila chenye mwanzo kina mwisho, na kila ukiamua kitu hakuna kitu kinachoshindikana. Sababu baadhi tulikuja hatujui na baadhi tulikuwa tunajua, lakini mpaka hivi sasa nadhani wachezaji wenzangu wako fiti kimazoezi na vile vile kwa lolote leo hapo na hapo, nadhani mwezi wa 6 tulivyoelezwa na mwenyekiti wetu wa timu kuna mashindano ya kimataifa Dar es Salaam, na vile vile tuko tayari kwa lolote na tutahakikisha tutashinda, ila tu tuna changamoto ambazo za vifaa kama vile crutches, viatu na jezi vile vile na magoli, ila tulikuwa tunaomba wadau, kwa sababu Tabora kuna viongozi ambao ni wadau wa mpira, tunaomba tushike mkono waweze kutusapoti, waweze kutusaidia hivyo vitu, kwa sababu sisi tunaonesha katika mkoa wa Tabora hamna walemavu, hamna walemavu, ila ulemavu unautaka wewe mwenyewe. Kwa sababu mtu ukichajitoa hamna mlemavu, kila mtu katika hii dunia ni mtu yuko sawa. Ukijiona wewe uko sawa utakuwa uko sawa, lakini ukija katika ulemavu utakuwa omba omba, lakini sisi hapa hamna omba omba katika timu yetu. Ndugu mtangazaji.
Bwana, sawa, ni timu ya kwanza kama nipo vizuri hapa Tabora pengine inaanzishwa. Umezungumza vizuri, kuna wengine pengine hawajapata fursa ya kuangalia kinachoendelea. Nikupe nafasi pengine ya kuzungumza na hao ambao wapo kwenye jamii wanaopenda sana mpira wa miguu, basi nao unaweza ukazungumza nao kupitia Tbr24 Media.
Kwanza kabisa timu yetu ina mapungufu mengi. Vile vile wachezaji mpaka sasa hivi tunahitaji wachezaji walemavu wenzetu, hasa hasa wachezaji wa ndani ambao kama sisi ambao tuna upungufu wa mguu mmoja. Tunawakaribisha waje wajiunge na sisi ili tuweze kuwasajili na tuweze kuungana nao. Na vile vile ukija hapa hutojisikia na upweke. Kwanza mazoezi ni kujiweka fiti, mwili unakuwa una nguvu, magonjwa magonjwa unakuwa una. Kwa hiyo tunawakaribisha walemavu wenzetu na vile vile tunaomba viongozi na wadau wengine ambao labda wana uwezo kimpira kinini waweze kutusapoti kwa mipira na kila kitu. Tunawakaribisha watusapoti viongozi wote.
Bana, sawa. Kabla hatujamaliza hapa mazungumzo, ningetamani pia yule ambaye yupo kwenye jamii ametulia, angetamani pia kujua ratiba pengine ya mazoezi, kwa sababu wewe ndio nahodha, basi ukimpa pia ratiba ya mazoezi inaweza kawa nzuri zaidi.
Ndio ndugu mtangazaji, sisi mazoezi siku ambazo tunapumzika ni Jumapili na Jumamosi, ambazo ni kwa ajili labda ya kufanya maandalizi ya kufua, lakini sisi kila siku ni mazoezi, kila siku mazoezi yetu tunaanza kuanzia saa 10. Saa 9:30 tuko uwanjani mpaka saa 10, saa 12 tutakuwa tumemaliza. Na hapo kwa sababu tutataka kujiandaa na ligi, tutakuwa hatuna kupumzika, yani ni kila siku mazoezi.
Ombi lako kwa Watanzania kwa ujumla kuhusiana na namna ambavyo nyinyi mnaendelea, lakini pia kutoa sapoti pia kuhakikisha timu hii haibaki hapa Tabora, inafika mbali zaidi kwa Watanzania wote.
Ya, kwanza ni kitu ambacho kinachofurahisha na kitu ambacho tunaonesha mfano kwa walemavu wenzetu. Katika mikoa yote ya huku nadhani Tabora ndo kuna timu ya walemavu. Na hii timu yetu sio kwamba eti ya kujiokota, hapana, timu yetu imesajiliwa na inajulikana kimataifa. Timu ya mkoa ndio inajulikana Tabora, lakini Mwanza, si Kigoma, si Mtwara, Sumbawanga kote hamna timu. Kwa hiyo sisi ndio tunawakilisha mikoa hii yote. Kwa hiyo tunaomba viongozi na wadau wote wale ambao mtu anaojisikia kuungana na sisi aweze kuja kutusapoti ili tuoneshe mfano na tuoneshe uwezo wetu, kwa sababu tuna upungufu wa vitu vingi, ila tukivipata hivyo vitu sisi tunaweza. Sisi hamna mtu ambaye hawezi hapa, kila mtu yani anaweza, kwa sababu hakuna kitu kinachoshindikana. Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo hata sisi tulianza chini, mwisho wa siku sasa hivi tuna uwezo mkubwa.
Ni mchezaji wa timu ya Unyanyembe Amputee.
Okay, sawa. Timu ya Unyanyembe ni timu mpya ambayo imeanzishwa hapa mkoani Tabora. Pengine tunatamani kufahamu mwendelezo mpaka sasa toka timu mlivyoanza na mpaka sasa mnavyoendelea, pengine hali ikoje kwenye kikosi chako?
Kwa kweli mpaka kufikia hatua hii, kwa kweli Mwenyezi Mungu tunamshukuru Bwana. Sasa hivi wachezaji ambao tulianza nao walikuwa hawajui hata kupiga mpira, na mpaka dakika hii watu wanapiga mashuti na mimi ni kipa wao. Muona kweli shuti ikipigwa, naamini kweli mpira umepigwa.
Okay, sahi. Kama wewe golikipa, pengine ningetamani kujua mazoezi yako kwa sababu mtakuwa na mashindano hapo baadaye, pengine kadiri ya muda unavyokwenda kuna namna ambavyo unazidi kugaini kitu kuelekea hayo mashindano.
Ya, tena sana tu. Yani uwezo ambao nilikuwa nao mwanzoni na mpaka dakika hii, I say, mimi najikubali. Yani sioni mtu wa kunifunga.
Okay, sawa. Ni timu ambayo imeanzishwa kama nilivyozungumza hapo awali, pengine maoni yako ni yapi kuhusiana na wachezaji wengine ambao bado wapo kwenye familia wametulia, pengine walikuwa wanatamani kupata fursa kama hii, unaweza kuwaambia neno gani?
Mimi naweza nikawaambia kwa sababu wanasema kwamba ulemavu bana sio ni kitu cha kusema kwamba mimi ndio umekuwa mlemavu. Ulemavu ni changamoto.
Yeah, sahihi.
Umeona, ulemavu ni changamoto na waomba, umeona, tushirikiane kipamoja. Tunaomba yani kama wana wazazi wao wawaruhusu waje, tuungane tuwe pamoja na nini katika kucheza mpira wa watu wenye ulemavu. Umeona, ulemavu sio shida sana, hizo ni changamoto tu.
Bana, sawa. Kwa kikosi chako unavyokiona wachezaji wanazidi kumiminika, unaweza ukawaahidi kitu gani mashabiki wa timu hii ya Unyanyembe kuelekea michuano hiyo, kuhakikisha nyinyi mnaenda kufanya kilicho bora na kuwakilisha mkoa kwa ujumla, mkoa wa Tabora?
Kwanza wana Tabora yani wasiwe na wasiwasi. Kipa yupo. Kipa yupo, sioni mtu wa kunibabaisha kwamba huu mpigaji sio anapiga penalti, sio anapiga nini. Umeona? Nadhani hata nyinyi waandishi wa habari yani mmeona kwa macho yenu kwamba kipa yupo. Umeona? Na waahidi wachezaji wangu tusiwe na wasiwasi. Umeona? Yani golini jumba lipo.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.